Gambo alipowasili kwenye eneo la kiwanda cha maziwa cha Ayalabe kilichopo mjini Karatu, shauku ya wanachama wa SACCOS hiyo ikawa ni kuona watuhumiwa waliohusika katika ubadhirifu pamoja na kufilisi kiwanda cha maziwa wanachukuliwa hatua haraka iwezekanavyo.
Hem, tuwape nafasi wanachama pia nao tusikie maoni yao kuhusiana na kiwanda chao.
Ulishakuja ukakaa na sisi, matokeo yake ulichukua hatua, ulikamata wahalifu ambao walihujumu shirika letu na SACCOS kwa pamoja. Lakini mpaka leo hii hatujapata taarifa kwamba hatua ulizozichukua mpaka leo hii, si tulitaka mrejesho kutoka kwako kwamba hatua nilizochukua ni moja mbili. Sisi mpaka leo tunamsubiri mkuu wa mkoa, tunamsubiri mrajis ili atuletee mrejesho kwamba ni hatua gani zilizochukuliwa. Je, wahalifu wameshinda kesi au wameshindwa?
Kufuatia sakata hilo, mkuu wa mkoa wa Arusha akaliagiza jeshi la polisi liwakamate watuhumiwa wakati akiendelea kuwasiliana na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa hatua zaidi.
Ni kweli mali za wananchi zimeibiwa, mali za SACCOS zimeibiwa na mali za wanaushirika zimeibiwa. Nilikuwa nadhani njia sahihi, haiwezekani jarada likawa kwa mheshimiwa DPP kwa mwaka mzima, alafu wezi ambao mimi naita kwa kweli wamefanya ujambazi wanakula bata mitaani.
Hatuwezi kukubali kiwanda kife mbele yetu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba leo mara baada ya mkutano huu tutawasiliana na DPP kumuomba afanye kila linalowezekana kwa mujibu wa sheria za nchi, ahakikishe kwamba hilo jalada linatoka, wahusika wanakwenda mahakamani, na kwa sababu mahakama ndiyo chombo cha kutenda haki au cha kutoa haki, kiweze kushughulikia jambo hili na tuweze kufunga ukurasa, ushirika uendelee, kiwanda kiendelee na wananchi pia waendelee kunufaika na ushirika wao.